Sister, samani, hivi huu ni mwanzo wa kijiji au mwisho wa kijiji au katikati cha kijiji?
Hapa ni mwanzo wa kijiji, lakini ukihitaji kwenda sokoni kwetu ni kule mbele.
Poa, nashukuru, asante.
Haya.
Simba, Simba karatasi, Simba.
Mwizi! Nani mwizi? Sio mwizi. Mwizi!
Kuwa kwako.
Sio mwizi. Nani mwizi? Nani mwizi? Hamna, sio mwizi. Nimekuibia nini? Hujanibia chochote bwana. Nimekuibia nini? Hujanibia.
Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina.
Wow. Mambo?
Poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa.
Mm. Mm. Subiri kwanza. Haraka ya nini?
Sina wewe nyumbani.
Mm. Nyumbani utaenda tukupo wala kuami. Sawa. Alafu mbona uko hivi vipi?
Nikoje?
Yaani umevaa uniform vizuri na umependeza. Lakini sasa huna viatu chini.
Viatu vyangu havikukauka jana.
Ah, kwa hivyo umevaa kama emergency, ndivyo?
Kama dharura tu.
Vizuri. Labda niende kwenye point ambayo imefanya mimi nikusimamishe hapa. Unajua ni mzuri sana.
Hivi kuna kitu kizuri kweli zaidi ya hela?
Hapana. Hilo ni mzuri. Yaani nikwambie tu kitu kimoja. Ah, mimi naitwa Naga. Ila wengine wanapenda kuniita mzee wa miti midogo midogo.
Naga, wengine wanapenda kukuita. Kwa hiyo kuna ambao hawapendi. Sasa hao ambao hawapendi ni kina nani?
Vijana tu fulani. Vijana wanapenda kuniita Naga, ila hao
Inaonekana una mambo mengi.
hapana, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheima.
Mm. Eti niseme kwamba mimi nimetokea kukupenda.
Kwa hiyo wewe huoni kabisa kama mimi ni mwanafunzi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mtoto mzuri kama wewe, mwenye umbo mzuri namba 8, hutakiwi kuongea peleche peleche. Sijui unielewa vizuri? Eh? Yaani peleche peleche wewe hutakiwi. Peleche peleche ni huko watu ambao hawajielewi. Alafu kuhusu swala la wanafunzi usipate shida. Mimi mwenyewe mwalimu. Ni vile tu hujajua mimi mwalimu wa masomo gani na shule gani nafundisha. Ila mimi ni mwalimu kabisa. Na ukiwa tu tayari na kununulia viatu pea 4.
Pea 4?
Ah, zaidi. Hivi huku mwanzoni tu.
Kama kweli vile.
Ah, hapa. Ni kweli kabisa siwezi kutania. Ah, labda nikuandike tu namba kwa sababu hapa kuna majicho ya shetani.
Naibiwa kijijini.
Na si wengine malaika.
Namba.
Ah, yeye. Yule nitafute.
Mchana.
Andika hapo, andika, andika, andika. 06 22 00 20 77.
Naga.
Naga. Maana tushamaliza. Maana kuna watu wana jicho la mwewe. Hawachelewi hapa. Jicho la mwewe.
Aya basi mimi na wewe nyumbani.
Ah, sawa, usikose kunitafuta eh.
Aya.
Yaani upate tu vizawadi vingi vingi tu. Usijue unielewa vizuri wewe.
Aya.
Wewe Naga, wewe nisubiri hapo hapo kwanza, nisubiri. Nisubiri hapo hapo kwanza. Afu wewe Naga, afu kwa taarifa yako kama ujue. Yule anasoma, yule mwanafunzi. Yote ule afanya nimekuona tangia kule mpaka unampa namba ya simu. Hivyo una akili timamu kweli? Wewe hapa kijijini watu tumejaa, tupo kibao. Wewe unamfuata yule anayesoma. Kwa nini usitongoze watu ambaye hatusome? Wewe una akili.
Alafu kwa taarifa yako sasa, napita nikipiga ngoma kijijini pote hapa, kila mtu ajua kwamba Naga malaya kwa wanafunzi, na mama yake anaenda kumwambia.
Sasa nisikilize wewe. Kuhusu kusoma kwa yule au kwa yaani wanafunzi wake ni sawa tu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu. Ni vile tu sisi tunatafuta jengo la kufundishiana. Hivyo vingine havikuhusu.
Ah, mwalimu wa kubomoa, mwalimu wa kubomoa.
Mende maji wewe.
Wanafunzi, wewe mwalimu wa kubomoa wanafunzi.
Ah, brother. Sasa hivi samani, nimeporwa simu sasa hivi.
Safi. Ndio.
Na jamaa kapita maeneo haya haya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Subiri kwanza. Kwani wewe ni mgeni hapa kijijini?
Ndio, mimi ni mgeni.
Unatokea wapi?
Mimi natoka mjini.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkwasta.
Umesema umepolwa kitu gani?
Nimeporwa simu sasa hivi. Hata sekunde yenyewe chache.
Huyu aliyokupola hiyo simu anaonekanaje?
Ah, jamaa ni tafu mnene, kapanda hewani, ana midevu hivi, ana sura ngumu ngumu.
Basi msha. Sasa sikiliza. Mimi natoka shamba sasa, nimechoka jua kali. Kama inawezekana, ongozana na mimi mpaka nyumbani kwangu. Upate maji unywe, ushushe pressure, hiyo simu yako utaipata.
Hapana, manyinyi ndio wale wale.
Sasa kama mimi ni wale wale, basi wewe kamtafute. Alafu kama utaona mimi nina afadhali ya kunifuata, utanifuata nyumbani kwangu.
Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina umetawala. Baba alikuwa na mke mmoja, mke wa pili, na Mungu akamjalia akampa pesa nyingi,
Mtabo.
Oya, kama kawa niambie mwanangu.
Inakuaje balia? Kama kaa mwanangu vipi?
Ah, fresh mission vipi?
Kama kaa mwanangu.
Vipi pande hizo?
Fresh, si unajua unyama dede tu.
Nipange kuna mpya gani huko? Ndio.
Si unajua huruma sio malezi.
Ndio.
Oa wapi sasa?
Nakubali mzee. Hapa mimi naingia zangu down hivi nikaangalie vijana wangu wa bustani kule. Ya, ndo kama hivyo mzee.
Ah, sema nini mwanangu?
Ndio.
Huu mguu ulikuwa kwako.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi na issue hapa, icheki bwana.
Ndio. Simu eh?
Simu hiyo mwanangu.
Hii Samsung.
New mwanangu blandi 225.
Sawa. Ya, nipange maelekezo yake amekaaje?
Fanya 150 tumalize kesi, unajua kibaharia kibampani.
Ah, 150 mbona kama unaua bendi mzee. Iko mbali sana hiyo.
Sema wewe mwanangu umezoea sana kunilalia.
Hamna 150 unaua bendi mzee.
kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba. Baba kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba. Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina.
Wewe unatokea wapi sasa hivi?
Shuleni
Najua shuleni. Sasa hivi saa ngapi?
saa 11.
Tangia lini mkarudi saa 11? Shaima. Una shida gani wewe mtoto? Unajua mimi subiri, unajua mimi najitoa. Kuna watu hawasomeshi watoto wa kike, lakini mimi najitoa kwa hali na mali. Mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi naamua kufunga huu mlango kwenda kukuulizia huko kwa marafiki zako. Una shida gani wewe mtoto?
Fanya 140 basi.
Ah, 140 huko mbali sana damu yangu. Sema unasikia? Mimi na 40 hapa.
Mwanangu, wewe biashara zako unalialia sana mwanangu.
Hamna, sio kweli. Sio kweli, wewe mwenyewe unaelewa mazingira yalivyokaa.
Ila kumbuka mimi ndo kila kitu kwako Mwarabu.
Mwarabu, mimi nakubali mzee.
Umeelewa 40 kitu gani mshikaji wangu? Sema tufanye kitu kimoja tumalize kesi, unajua.
Ndio.
Umeelewa? Wewe fanya hivyo, ongeza 10,000 hapo, iwe 50 50 nini mimi nidondoke.
Sema wewe mwenyewe unalialia sana, ila sema haina noma. Poa basi mimi ngoja nimalize.
Hamna noma, ndio maana akukubali sana.
Ah, poa poa. Haina noma damu yangu, haina noma.
Oya mtema, kama kaa mwanangu, bila kuchoka, tunajua ile ile.
Oya oya. Wapi hai basi? Haina noma, haina noma usiwaze.
Hamna noma mwanangu.
Pamoja sana.
Tena usilie kinafiki. Usilie kinafiki wewe mtoto wewe. Unaziona hizi kuni hizi? Nimerudia mara mbili. Mwanangu hujarudi. Ushaanza habari za kijinga wewe? Umeanza habari za kijinga nakwambia. Sasa una shida gani? Nakuja natokea hapa ono. Wewe. Wewe. Huyu unaniuzi natamani nikukamate wewe.
Nisamehe.
Wewe. Hayo machozi yako ya kijinga jinga hayo sitaki kuyaona. Ingia ndani, chukua ndoo, uende ukachote maji. Umenielewa vizuri? Mtoto ana shida gani huyu?
Mkwasta.
Karibu sana. Hapa bwana, mimi ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Hii ndo banda langu, ni sehemu ambayo najificha. Lakini changamoto hapa ni kwamba sina shemeji yako.
Ila bwana hongera sana, umejitahidi sana. Da, see.
Ndio hivyo tunapambana, unajua kijijini huku mzee.
Ya kusahihi.
Yeah. Ah, Mtabo mwenyewe.
Ah, niambie brother.
Karibu mwanangu.
Vipi bana Laki, mambo yanaendaje?
Safi, safi kabisa.
Vipi za siku?
Nashukuru Mungu.
Sawa, vipi mnaendelea?
Vipi bondeni huko?
Ah, sisi kule hamna mpya. Tupo tupo tu, sema nimekuja hapa nilikuwa na issue yangu moja hivi.
Kama kawaida yako.
Ndiyo, kuna simu yangu hii. Nataka unitolee password. Ndiyo.
Kaka, ipo kama ndo simu yangu ile.
Subiri kwa subiri. Subiri. Mtabo, hii simu wewe umeipata wapi?
Na hii simu bana, mimi asubuhi wakati naelekea bustani kwenda kuona vijana wangu kule, nikawa nimekutana pale road na huyu mtu mmoja kumuita Mwarabu.
Mwarabu.
Mwarabu ya ndo tukawa tumefanya biashara, akawa ameniuzia hiyo simu. Vipi kwani?
Wewe Mwarabu mwanangu ndo amekuuzia hii simu.
Kaka, yani simu hii ni
Subiri. Hapa Mwarabu amekupiga.
Kivipi?
Umeona huyu mshikaji? Hii simu bwana ni ya huyu bwana Mkwasa. Sio simu yako hii.
simu yangu hii, si unaona kuna picha yangu hapa kaka Laki, si unaona hii? Hii ni simu yangu mimi.
Hii simu Mwarabu amemuiba huyu mshikaji tena leo asubuhi. Mimi asubuhi niko katika mizunguko yangu, nisikilize.
Samahani kidogo. Ndiyo.
Tena huko kwa kwenu bondeni. Niko katika mizunguko yangu nakutana na bwana anazunguka zunguka.
Ndiyo.
Mimi kaka vipi mbona unazunguka?
Ndiyo.
Ananiambia mimi nimeibiwa. Nimeibiwa nini simu?
Ndiyo.
Lakini kwa namna alivyonielewesha, mwenyewe nilishajua kabisa ni Mwarabu.
Kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba, baba kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba. Kila siku duniani kuna mengi yanatokea, mambo ya hapa na pale, ushirikina umetawala.
Hivi mme wangu, hayo maisha unaoishi nayo nayaona mazuri?
Maisha gani?
Mi nakuona tu kila siku ukiamka wewe na pombe, wewe na bangi, shambani naenda mwenyewe. Yaani wewe hufanyi kazi yoyote ile.
Hivi wewe mwanamke, hebu nisikilize kwanza. Hivi wewe mwanamke, ndani humu hauli? Humu ndani hauvai? Alafu katika maisha yako acha kujifanisha bangi na wewe. Bangi ina umuhimu kubwa kulishinda hata wewe. Umeelewa? Sasa nakwambia kitu kimoja, sitaki kusikia habari za bangi bangi bangi. Umeelewa? Bangi tamu.
Yaani mimi nakuelekeza vitu vya msingi afu unakuja unaniona sijui kama kitu gani.
Vitu vya msingi, hivi vitu vya msingi. Mwisho na mwanzo kulisikia sikia bangi bangi. Wewe unakula unavaa. Umeelewa? Ukisikia kapo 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 mabangi. Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Ingia ndani bwana.
Na wewe unakuja unaniambia hii simu amekuuzia Mwarabu. Hii simu ya huyu mwanangu.
Simu yangu hii kaka.
Sawa.
Sasa mimi nitaamini vipi kwamba hiyo simu ni ya huyu mtu kwa kuangalia picha tu kwenye simu hapa? Sasa kama kweli hiyo ni simu yako, hebu toa lock tuone yani.
Yaani uamini tu.
Mimi siamini kaka, kwa sababu hizi picha zipo tu, siwezi nikaamini kwa picha.
Hebu haya, hebu angalia. Si unaona hii? Simu yangu hii. Jamaa akitaka kunipiga kule ujue.
Ndio maana nimezungumzaje?
Basi Mwarabu atakuwa amenipiga.
Wewe ukutana na Mwarabu kwa sababu mpaka hapo ilipofikia tayari Mwarabu ni mwizi na wewe umenunua mali ya wizi.
Yule jamaa mtata.
Kwa hiyo wewe ukutana na Mwarabu kujua namna gani unamalizana naye. Hii simu mwachie.
Yule jamaa nimekutana naye siku moja tu lakini niliona mwenyewe. Amekuza shilingi ngapi?
Haina sababu, wewe si umeipata simu yako.
Sasa Laki, hii simu mimi nitaiacha, lakini kwa heshima yako tu. Ya, mimi nitaiacha kwa heshima yako, na mimi hapa ngoja nikamalizane na Mwarabu.
Basi hamna noma.
Mwarabu mimi lazima nirudishie langu.
Hamna noma. Pole sana.
Mwarabu mimi lazima nirudishie langu. Basi sawa bwana Laki, tuko pamoja.
Hamna shida.
Mimi
Karibu mzee.
Brother, nisamehe sana bana, tuko pamoja.
nashukuru sana. Hamna shida, hamna
Poa poa.
Karibu sana.
shida.
Mimi ngoja nikamalizane na Mwarabu.
Sasa Mkwasta, ndio maana nilikwambia hata usiku uwe mrefu vipi, lakini alfajiri itafika. Sasa hii ndo alfajiri.
Ni kweli mwanangu, ya Mungu ni mengi sana.
Haya, simu yako umeipata.
Yaani ya Mungu ni mengi sana, ndo kama haya tunayaona sasa hivi haya.
Simba karatasi, baba kageuka simba.
Oa vipi babu?
Oa.
Oa ni aje?
Inakuaje balia?
Kama kawa niambie.
Vipi sheria?
A fresh mission ni aje?
Muda moja burudani hapa mzee.
Da, haina noma vipi mzee?
Kama kaa.
Ah, mwanangu sio safi. Kile kimeo ulichonipa asubuhi kimezingua mzee.
Nini tena?
Mimi nimefika kwa Laki pale mwanangu, niende akanitolee mazingira password pale hivi. Nafika namkuta na mshikaji mmoja sio anamuita Mkwasta. Jamaa mwenyewe anavyoonekana ni mgeni hapa kijijini. Unaona sasa? Katika kuicheki ile simu pale katoa password, ile simu inakuwa ni simu yake mzee. Kosa mimi pale nikakosa namna. Na kama unavyoelewa ile simu pale ikipanda juu hivi inakuwa sio poa mzee. Taleteana mambo mengine, taanza kuleteana mapira na mambo mengine hapa. Kosa sikia.
Cha msingi hapa wewe nirudishie hela yangu, kama ile simu ni ya kwako kachukue simu yako kule.
Ila biashara mimi na wewe sio imefanyika tayari.
Biashara tumemaliza, lakini mazingira yale ulienda kuchukua pale umefeli. Yaani pale mimi mwenyewe ushanichafua mwanangu, umenichelewesha kwa laki.
Oya baria. Baria unakanyaga ujue.
Oya, unasikia mwanangu, ile simu nimefika pale mshikaji kaeka password ile simu yake, simu yake.
Oya wewe kuna uchizi alafu kuna utaila mwanangu.
Oya mwanangu unazingua, oya unasikia? Mwanangu mimi umenizingua hapa, mimi ushanitia shoti. Sasa sikia, tufanye kitu kimoja. Simu ashachukua, nenda kwa laki kachukue ni gei langu.
Hela sina.
Oya babu we. Oya oya oya. Oya rudishie langu mwanangu. Oya mwanangu toe langu hiyo mzee. Oya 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 oya. Oya toa hela babu, toe.
Oya tulia kwanza basi tuelewane.
Kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba, baba kageuka simba, Simba, Simba karatasi, Simba. Kila siku duniani kuna mengi yanatokea,